Afisa watendaji na watendaji wakuu mliohudhuria hapa, mabibi na mabwana. Kwa kweli siku ya leo ninayo furaha kubwa sana kwa kuwa siku ya leo ni kihistoria katika sekta ya fedha hapa nchini, na sio tu katika sekta ya fedha hapa nchini, bali katika sekta ya fedha katika ukanda wa Afrika ya Mashariki na vile vile katika ukanda wa maendeleo kusini mwa Afrika, kwa kuwa tunaweka historia ya kuorodhesha kampuni ya kwanza inayomilikiwa na kuasisiwa na vijana ambao hawajawahi kuajiliwa katika mfumo rasmi wa ajira, lakini leo hii wameweza kuorodheshwa katika soko la hisa wakiwa wamewezesha kujenga ajira takribani 10,670. Tuwapigie makofi sana. Vile vile kampuni hii inamiliki viwanda vyenye uwezo wa kuchakata takriban tani 8,760 za unga, alizeti pamoja na mchele, vitu ambavyo vinaliwa na kila mtu kila siku, na ndio maana wanasema kula ulipwe. Tuwapongeze sana. Aidha, kampuni hii inamiliki maduka makubwa, yani supermarkets, ambazo ziko katika mikoa ya Arusha, Mtwara, Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam. Kwa hiyo wameishika ile miji mikuu Tanzania, na maduka haya yanauza bidhaa zilizotengenezwa katika zilizolimwa katika mashamba yanayomilikiwa na kampuni pamoja na wawekezaji wao, lakini vile vile mazao ya kutoka kwenye mashamba yanachakatwa kwenye viwanda vinavyomilikiwa, na viwanda hivi tumeambiwa viko mkoani Morogoro kule Mbingu, lakini vile vile viko mkoani Morogoro pale Kibaigwa. Kwa hiyo tuwapigie makofi sana. Aidha, nimefurahi sana na napenda umma wa Tanzania wote na ulimwenguni kote tuweze kushukuru kampuni hii ya JATU PLC kwa kuwa imetambua mchango wa kina mama na wanawake, kwani kama mlivyosikia katika hotuba ya afisa mtendaji mkuu wa JATU PLC amesema 46% ya wafanyakazi wa kudumu wa kampuni ya JATU ni akina dada wa mama ambao wanatoa huduma katika kampuni ya JATU. Hivyo tunawapongeza sana kwa kutambua na kuthamini mchango wa kina mama. Akina mama hongereni sana. Lakini katika njia ya kipekee kabisa nilifurahi, kama ambavyo tunajua kwamba Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana tuna wajibu wa kupitia na kupitisha waraka wa matarajio wa kampuni ya JATU. Tulivyokuwa tukipitia waraka wa matarajio, mojawapo ya kipengele tunachotakiwa kuangalia ni uongozi na muundo wa kampuni. Kwa namna ya pekee kabisa, muundo wa kampuni ya JATU, idara ya fedha, 100% ya wafanyakazi ni wakina mama, vijana, wanawake. Hongereni sana wakina dada.
Na mojawapo ya mafanikio ya kampuni hii ni kwamba akina mama na akina dada hawa ni waaminifu na wachapakazi. Ndio maana leo hii tunaona matokeo chanya ambayo yanatukutanisha hapa leo hii. Hongera sana bodi na uongozi wa kampuni ya Jatu PLC kwa kutambua mchango wa kina mama na wakina dada. Asanteni sana. Aidha, ninawashukuruni sana wadau wote mlioweza kuhudhuria hapa. Kwa kweli tumefarijika sana. Afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa wakati naingia alinieleza akasema ni katika namna ya pekee. Kwa kweli toka tumeorodhesha kampuni katika soko la hisa hatujawahi kuwa na umati mkubwa kama huu wa leo. Toka nilivyokuwa ninaingia kule kwenye lift, kuna watu wako chini. Kwenye lift zilikuwa zimejaa, kwenye ngazi zimejaa, mpaka tulifikia wakati tunafanya pre-briefing tukasema nafikiri kuna umuhimu sasa wa kuongeza ukumbi wetu, hata kama ni kwa kupanua, kwa kufunga na kufungua, ili baadaye, kwa kuwa sasa tunaanza kuwa na kampuni za vijana wenye mori na mwamko wa kuwekeza katika masoko ya hisa, basi tunatakiwa kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuaccommodate. Kwa hiyo soko la hisa wameniahidi watalifanyia kazi hili, siku moja mkija basi wote tutapata ukumbi mkubwa na kuweza kuwa pamoja. Ndugu mwenyekiti, nini maana ya kuwa na watu wengi hapa namna hii? Hii ni mojawapo ya uthibitisho ya imani wadau na wananchi wa Tanzania walionayo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi madhubuti wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuweka mazingira wezeshi bora na shirikishi, mazingira ambayo ni si tu ya kisera bali ya kisheria na kiutendaji, ambayo ndio leo hii mazingira shirikishi na wezeshi ndio yametuletea matokeo chanya ya kuorodhesha kampuni ya Jatu PLC katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuru sana na naomba tujipongeze kwa moyo wenu wa dhati wa kuweza kuungana hapa. Napenda kutoa pongezi kwa bodi na uongozi wa kampuni ya Jatu PLC kwa namna ya pekee ambavyo mliweza kuanzisha mchakato ambao leo hii umepelekea kuorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Leo hii tunaorodhesha hisa 2164,495 katika soko la hisa la Dar es Salaam, na kampuni ya Jatu PLC inakuwa kampuni ya 28 kuorodheshwa katika soko la hisa. Na kwa namna ya pekee mnatengeneza historia ambayo haijawahi kuwepo, ambayo tunasema kwamba kabla ya kuingia hapa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ni mwanachama katika Umoja wa Wasimamizi wa Masoko ya Mitaji, yani tunaita East Africa Securities Regulatory Authorities, EASLA. Niliwasiliana na wakurugenzi wakuu kwenye masoko ya hisa Afrika Mashariki, nikawauliza, guys, have you ever been listed a company which has been spearheaded by the young people who have never been employed before? Jibu aliloniambia ni kwamba hapana. Kwa hiyo historia inaandikwa leo kwamba Tanzania tunakuwa wa kwanza Kuorodhesha kampuni ambayo imeasisiwa na vijana wazalendo wazawa ambao hawajawahi kuajiliwa, lakini wanaileta kampuni katika soko la hisa la Dar es Salaam. Makofi mengi sana. Lakini vile vile vijana hawa mmewasikia wakisema matokeo haya ni matokeo chanya wa elimu na uwezo waliojengewa kutokana na wadau kutoka masoko ya hisa, kwa maana ya kwamba Capital Market and Securities Authority huwa tunakuwa na shindano kila mwaka la kujenga uwezo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, yani Capital Market and Securities Authority Challenge, ambapo pamoja na mambo mengine tunajenga uwezo kutoka kwenye nadharia kwenda kwenye uhalisia. Kwa hiyo vijana hawa walijengewa uwezo kinadharia, lakini wameweza kutransform nadharia hiye kuja katika uhalisia, lakini baada ya kuwa wamepitia mifumo mingi zaidi ambayo imewawezesha leo hii kuweza kufikia ndoto yao. Nimefurahi sana na kwa namna ya pekee ninawapongeza sana bodi pamoja na management ya kuweza kutoa wazo kuwa uhalisia. Hongereni sana. Lakini kwa namna ya pekee nimefurahi sana kuona mifumo iliyopo katika kampuni ya Jatu. Tumeona wana mfumo wa TEHAMA ambao unawakutanisha wateja mbalimbali. Mpaka sasa mfumo huu una wateja 76,699, na inawezekana kwa sababu ni 699, labda wakati tunaingia hapa kulikuwa kuna mteja ameingia, kwa hiyo wateja 77,000. Hii namba sio namba ndogo, na hii maana yake ni kwamba ni nguvu ya TEHAMA na teknolojia. Kama mtakavyogundua, siku ya Ijumaa katika soko la hisa la Dar es Salaam tumeanzisha mfumo ambao unaitwa Hisa Kiganjani, ambao utawezesha wananchi kuweza kununua hisa popote walipo, vijijini pamoja na mijini, lakini vile vile walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wawekezaji wa Jatu na wawekezaji ambao wanatarajiwa kuwekeza katika masoko ya hisa kutumia mfumo ambao umeanzishwa katika soko la hisa la kuweza kununua na kuuza hisa kwa kutumia Hisa Kiganjani. Kwa hiyo ninatoa wito muweze kutumia mfumo huu. Na hii sasa inaendana moja kwa moja na dhima na mikakati, mpango mkakati wa Jatu unaofanyika wa kuhakikisha kwamba wanatumia teknolojia. Nimefurahi sana niliposikia Jatu Talk. Jatu Talk ni kwamba wazo na mtaji vinakutanishwa. Kimsingi Jatu Talk ni translation au ni ufafanuzi wa kitu kinachofanywa na masoko ya mitaji, kwa maana ya kwamba katika masoko ya mitaji una wawekezaji na wanaotafuta mitaji. Kwa hiyo huku una wazo na huku una mtaji, vinakutanishwa. Kwa hiyo Jatu Talk ni jibu mojawapo ya malengo ya soko la mitaji. Tunawapongeza sana kwa hiyo. Vile vile natoa pongezi kwa wote waliowezesha zoezi hili kuweza kufanikiwa, bodi na mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, bodi na uongozi wa soko la hisa la Dar es Salaam, lakini vile vile wadau mbalimbali. Katika namna ya pekee kabisa, ninapenda kuishukuru serikali kwa kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango akiwa katika hafla ya kutunuku wanafunzi waliokuwa wamefanya vizuri katika shindano la kujenga uwezo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi ya elimu ya juu, alitoa maelekezo kwamba angependa wanafunzi ambao sasa tunawajengea uwezo kinadharia basi wajengewe uwezo kiuhalisia. Kwa hiyo hiki kilichofanywa leo na JATU PLC ni utekelezaji wa maelekezo ya wadau wa sekta ya fedha, lakini tukiwa tunatimiza maelekezo ya serikali kupitia Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Tafadhali tutoe pongezi kwa serikali. Ninatambua kwamba kwa kweli kazi hii haikuwa ndogo, lakini mmeweza kuifanya kwa ufanisi na kwa weledi. Natoa pongezi kwa wale wote walioshiriki, Archco Company, Diamond Financial Services ambao walikuwa ni kampuni ya uhasibu, lakini vile vile kampuni ya wanasheria Mafuru and Company Advocates. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Mwisho, napenda kuhitimisha kwa kukumbusha na kusisitiza kwa bodi na uongozi wa JATU PLC, wawekezaji wamewapa dhamana ya kuhakikisha kwamba uwekezaji wao unakuwa ni uwekezaji wa faida, na wangependa kuona uwekezaji huu ukikua. Katika masoko ya mitaji tunasema increase of shareholders value. Katika mpango mkakati wa biashara wa JATU PLC, board na management mmepitisha na mnaonyesha kwamba wanahisa watakuwa wakipata gawio la faida angalau 30% ya faida kila mwaka. Natoa maelekezo, hakikisheni kwamba mpango mkakati huu unatekelezwa kama ulivyoonyeshwa katika mpango mkakati wa biashara wa JATU PLC. Aidha, napenda sasa kutoa wito kwa Watanzania wote na wadau wote kutumia fursa zilizoko katika masoko ya mitaji kuhakikisha kwamba tunawawezesha wananchi kiuchumi, hivyo kuweza kuchochea ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Asanteni sana na nawatakia kila la heri katika kuipeleka JATU katika sehemu ambayo sasa tutaongeza thamani kwa wawekezaji. Asanteni sana.